Karibu mpenzi mtazamaji na kualika katika kipindi hiki maalum kinachozungumzia utekelezaji wa matumizi ya bajeti katika halmashauri ya mji wa Geita. Halmashauri ya mji wa Geita ilianzishwa mwaka 2012 na kufanya mkoa wa Geita kuwa na halmashauri sita. Halmashauri hiyo inaundwa na kata 17 yenye wakazi 235,516. Shughuli kuu za wakazi wa halmashauri hiyo ni uchimbaji wa dhahabu, ukulima na wafanyakazi mbalimbali. Fuatana nami mwandaaji na msimulizi wako Rose Mweko hadi mwisho wa kipindi hiki.
Ni utekelezaji wa bajeti zetu, lakini vile vile ni utekelezaji wa yale ambayo tulipanga kuyafanya katika mwaka wetu wa fedha uliopita, mwaka 2018/19 ambao uliisha tarehe 30 Juni 2019, lakini vile vile na miaka mingine iliyotangulia miwili nyuma hapo, ni yepi ambayo tumeyatekeleza. Ni furahi tu kuona kwamba umetembelea baadhi ya miradi yetu, umeiona, hasa hii miradi mikubwa ya afya ambayo tumeweza kuitekeleza. Kwa ujumla wake ni kwamba katika mwaka huu wa fedha uliokwisha tarehe 30 Juni tumeweza kujenga zahanati zaidi ya 7. Zingine zina uwezo hata wa kuwa vituo vya afya hivi karibuni vikishaboreshwa, lakini hivyo vimekamilika, na lengo letu kufika tarehe 30 Disemba mwaka huu 2019 tuwe na zahanati zisizopungua 15 zimejengwa katika halmashauri yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia, ni hatua kubwa sana ambayo tunaendelea kuitekeleza kwa wananchi wetu wa halmashauri hii. Na nishukuru tu wananchi kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwetu sisi kama serikali katika halmashauri hii na wilaya hii. Mambo haya yote tunatekeleza kwa sababu wananchi wanajitoa sana, wanatunga mkono, ndio maana haya yote yanaweza kutekelezeka. Kwenye hasa zahanati hizo 15 ambazo nimezitaja hapo awali, ni kwamba wananchi wana mchango mkubwa, zaidi ya 30% ya ujenzi huu ni nguvu za wananchi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaomba waendelee kujitolea.
Halmashauri ya mji wa Geita ilijiwekea lengo la kukusanya mapato ya ndani kwa kiwango cha bilioni 5, lakini kutokana na usimamizi mzuri wa watendaji wa halmashauri hiyo imeweza kuvuka lengo na kukusanya zaidi ya bilioni 8, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya bilioni 3, huku fedha za miradi zikitumika kwa ushirikiano wa fedha za CSR kutoka katika mgodi wa dhahabu wa Geita.
Katika mwaka wa fedha 2018/19 tumekwenda kutekeleza shughuli mbalimbali, lakini katika upande wa afya tumekwenda kukamilisha zahanati 11 na kituo cha afya cha 12 ambacho kiko Kasamwa, na actually tuko nacho kituo, lakini tukapata fedha kutoka serikali kuu, kwa maana fedha zilizotoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania milioni 400. Tumekwenda kuboresha kile kituo na zenyewe tumeshafanyia vizuri na mpaka tukabakiwa na change tukatengeneza na walkway kwa ajili ya wagonjwa wapite sehemu ambayo ni nzuri, hata kwa wakati wa mvua, wakati wa jua kali wasije wakapata shida. Lakini pia hizo zahanati tulizojenga, tumejenga zahanati zikiwa na nyumba pia za watumishi. Tumejenga nyumba ambazo ni za familia mbili, kwa maana ya 2 in 1, lakini na mahitaji mengine yote yale tumeweza kuweka na halls na nini. Na mpaka sasa hivi tunapunguza baadhi ya sehemu ambapo kuna watumishi kuhakikisha kwamba tunakwenda kufungua hizo zahanati, sababu nguvu za wananchi zimetumika, lakini pia na mapato yetu ya ndani, na pia tumetumia fedha CSR. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza majengo afu yakakaa tu bila wananchi kuyatumia. Tumepata malalamiko hapa na pale, waheshimiwa madiwani walikuwa wanalalamika, lakini mpaka sasa hivi tumeshaanza kupeleka kwa hao wachache ambao tumeamua kuwagawa kila sehemu ili tuhakikishe kwamba wananchi wanapata huduma. Na kwa kuanzia, kwa sababu baadhi ya zahanati zilikuwa bado hazijaanza kupata mgao kutoka MSD, lakini mpaka sasa hivi tunatumia toka kwenye zahanati zingine kuhakikisha kwamba huduma zile zinaanza kutekelezeka mara moja.
Hali halisi ya ukusanyaji wetu wa mapato na jinsi ambavyo tunatekeleza miradi kulingana na mapato yetu ya ndani. Utakumbuka kwamba kwa mwaka ndani ya miaka mitatu hii tumekuwa tunaongoza kwa kuvuka malengo kwa asilimia za ukusanyaji wa mapato. Kwa mfano mwaka wa 2017-18 tuliweza kuvuka malengo kwa asilimia 147. Na ukiangalia kwa mwaka huu tumeweza kuvuka pia malengo mwaka 18-19 Tumeweza kuvuka malengo kwa asilimia 156.9. Na ukiona ni nini sasa tumekifanya katika fedha hizo za mapato ya ndani, hususan kwenye suala la afya ambayo limekuwa ni tatizo kubwa sana. Utakumbuka kwamba kuna baadhi ya maeneo kata nyingi zilikuwa hazina zahanati kabisa, lakini kwa sasa karibu kila kata ina zahanati. Kila kata ina zahanati moja mpaka tatu zinaendelea kujengwa ndani ya miaka 3 hii. Kwa mfano utaangalia ndani ya miaka 3 hii tumeweza kujenga zahanati takriban 10 na kufanya ukarabati zahanati moja. Kwa mfano tumeweza kujenga zahanati ya Mpomvu pale Mtakuja, tumejenga Igenge, tumejenga Nyakaongola, tumejenga Nyamarembo, tumejenga Ikurwa, tumejenga Ibanda, tumejenga Nyanguku na tunaendelea kujenga Mugusu, lakini vile vile tunajenga Shiroleli. Sambamba na hilo tumeweza kufanya ukarabati katika zahanati ya Nyanza iliyoko hapa Geita mjini, lakini pia tumeweza kupanua kidogo kwa maana kukarabati na kutengeneza uwezo mzuri zaidi wa kituo chetu cha afya cha Kasamwa. Kwa hiyo utaona kwamba fedha na hizi zote zimetokana na mapato yetu ya ndani. Kwa mfano ukiangalia kwa takwimu za sensa ya mwaka 2012 kata ya Mtakuja imekuwa na wakaaji takriban 17,542. Kwa kipindi chote kabla ya mwaka 2015 kata ya Mtakuja haikuwahi kuwa na zahanati hata moja. Lakini kwa sasa tunazo zahanati tatu. Tunayo zahanati ya Mpomvu ambayo inafanya kazi, tuna zahanati ya Nyamarembo ambayo imekamilika kwa 100%, tunasubiri tu taratibu za kufungua, lakini vile vile kuna zahanati ya Buhegule ambako inaelekea vizuri katika swala la ujenzi na tunatarajia kufika Disemba itakuwa imekamilika.
Hivyo basi, kutokana na mafanikio makubwa yaliyoweza kupatikana katika ukusanyaji wa mapato, halmashauri imeweza kukamilisha miradi mbalimbali katika idara zake, ikiwemo ujenzi wa zahanati na ukarabati wa vituo vya afya, ambapo mpaka sasa baadhi ya zahanati hizo zimeanza kutumika huku zingine zikisubiria utaratibu wa kisheria.
Matarajio yetu ni kuendelea kuimaliza miradi ambayo bado haijakamilika ili iweze kukamilika, wananchi waweze kupata huduma bora zaidi. Pia tutapenda kuomba wizara iweze kutuongezea watumishi, kwani tuna uhaba wa watumishi katika hizo zahanati ambazo tunatarajia kuzianzisha na hizo ambazo ziko katika ujenzi, kwani mpaka sasa watumishi hawatoshi. Kwa hiyo wito wangu kwa wizara ama TAMISEMI, wizara ya TAMISEMI pamoja na wizara ya afya, watuongezee watumishi ili tuendelee kuchapa kazi kama kauli ya Mheshimiwa Rais ilivyo, hapa kazi tu, basi nasi kama Geita TC tunaitekeleza kwa vitendo. Pia ukiangalia vifo vya kina mama wajawazito na watoto vimepungua kwa asilimia kubwa, kwani saizi akina mama wengi wanajifungulia kwenye vituo vya afya na zahanati na wanahudumiwa vizuri. Kwa mantikio sasa tumepunguza vifo vya mama na mtoto. Elimu ya afya kwa jamii pia imeenea sana. Kwa saizi tunao wadau mbalimbali wanaojishughulisha na masuala ya kutoa elimu kwenye jamii. Kwa mfano, tunalo shirika la Codet ambalo hupita kwenye mitaa kutoa elimu ya afya upande wa HIV, upande wa malaria, kuhimiza jamii ya kina mama kuhudhuria kliniki. Kwa wamekuwa wakiitisha pia mikutano mbalimbali na kuongea na wananchi kuhamasisha waweze kuhudhuria kliniki, na pia wanapojisikia kuumwa pia waweze kuattend kliniki ama hospitali waweze kupata huduma.
Sasa ni dhahiri halmashauri ya mji wa Geita imeweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa 100% katika mradi wa ujenzi wa zahanati ili kuhakikisha wananchi hawafuati huduma za afya mbali, hivyo kuokoa maisha ya wahitaji na hasa akina mama na watoto. Pamoja na ukamilishaji wa zahanati hizo, bado halmashauri hiyo imeweza kujenga nyumba za watumishi wa afya ili waweze kupatikana kwa urahisi pindi wagonjwa wanapofika katika zahanati hizo kutafuta huduma za afya.
Imepunguza na imesaidia kwa kiasi kikubwa kuwasaidia wananchi ambao tunawapa huduma, kwa sababu walikuwa wanaenda mbali kutafuta huduma kwenye kituo cha jirani cha Nyangumbi. Kwa sasa kituo kinaendelea vizuri, tunatoa huduma vizuri, pia tumesaidia Kupunguza vifo vya mama na mtoto, kwa sababu mama na mtoto walikuwa wanafuata huduma mbali sana. Kwa maana hiyo sasa tumesaidia sana kupunguza hivyo vifo vya mama na mtoto. Lakini pia tuna changamoto mbalimbali ambazo zinakikumba kituo chetu, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa umeme kwenye kituo chetu, miundombinu ya maji na vifaa tiba kwa upande wa mama na mtoto. Tungeomba tuongezewe.
Miongoni mwa kata zilizonufaika na ujenzi wa zahanati hizo ni kata ya Shiloleli, ambapo ujenzi wa jengo la zahanati na nyumba pacha za wafanyakazi umekamilika, ambapo diwani wa kata hiyo anazungumzia furaha ya wananchi wa kata hiyo.
Katika kata ya Shiloleli tukisema kwamba katika ilani ya uchaguzi sasa hivi tunashukuru sana awamu hii ya tano, tunamshukuru Rais, lakini pia na waheshimiwa mabunge na wakuu wa mikoa. Mheshimiwa Injinia Gabriel ametupa ushirikiano mkubwa sana katika halmashauri yetu ya mji wa Geita. Kama sasa hivi tayari ni tumeshakuwa na miradi nyingi, lakini ikiwemo kituo cha afya ambacho kiko kwenye kata yangu ya Shiloleli na kiko katika kijiji cha Nyambogo, na kwa sasa tayari kimeshaanza kutoa huduma ambazo ni huduma zile za chini. Kipindi cha nyuma wananchi wa kata ya Shiloleli walikuwa wanasafiri zaidi ya kilomita 10 kufuata huduma hii ya afya. Walikuwa wanafuata Kasama, Kanyala huko, lakini pia na Bulela ambapo ni zaidi ya kilomita 10. Lakini kwa sasa huduma zinazotolewa hapo kwa kweli ni za kufurahisha. Lakini pia tuna visima ambavyo tayari wananchi wetu wanatumia na visima 12 mpaka sasa kwenye kata yangu.
Baada ya kuona mafanikio yaliyopatikana katika idara ya afya, hebu tuelekee kuona mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya miundombinu, ambapo kwa mji wa Geita barabara za mitaa zimekamilika kwa zaidi ya 100% ikiwemo uwekaji wa taa za barabarani. Akizungumza na kamera yetu, mkurugenzi Modest Apolinari anasema.
Lakini vile vile umeweza kupitia katika barabara zetu za lami ambazo tumeweza kuzijenga katika mwaka huo na mwaka wa nyuma uliotangulia. Sisi hapa tumeshajenga barabara za lami mpaka leo tunavyoweza kuongea ni barabara zaidi ya kilomita 11.9 ambazo tumeshazijenga tayari katika mji wetu wa Geita ndani ya miaka miwili tangu mwaka 2016 mpaka mwaka 2019 huu. Na ni mafanikio makubwa sana kwa miji midogo kama hii kuweza kujenga urefu huo kwenye barabara za wananchi wetu, na tunaendelea kujenga kama utakavyoelezea labda baadaye hapo kama utahitaji kujua. Mwaka huu halmashauri imetenga zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kukamilisha barabara moja ambayo Mheshimiwa Rais aliomba tuijenge wakati alipotembelea na kuzindua nyumba za polisi pale Magogo. Kwa hiyo hiyo tumeshaitangaza mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi huu wenzetu wa TARURA watakuwa wameshapata mkandarasi na tuanza kuijenga kwa fedha zetu za ndani. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeendelea kuyatekeleza katika halmashauri yetu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita Leonard Bugomola anasema mafanikio ya kuweza kuongoza mara tatu mfululizo ukusanyaji wa mapato yametokana na ushirikiano wa baraza la madiwani na watendaji wataalamu wa halmashauri hiyo, ambapo kila mtendaji anafanya kazi kwa kuzingatia maadili na kuziba mianya yote inayoashiria matumizi yasiyo rasmi ya fedha za umma.
Lakini pia ukiachana na shughuli ya afya, pia tumekwenda kufanya mambo makubwa katika shughuli zingine ikiwemo miundombinu. Miundombinu sisi kama halmashauri ya mji, na kama ilivyozoeleka kwamba kama halmashauri sisi kwa upande wetu tunajenga barabara za vumbi. Sisi halmashauri ya mji wa Geita tumeshaondoka kwenye nafasi hiyo, tunatekeleza kutokana na mapato yetu ya ndani. Tumejenga kilomita 1 ya lami ambayo imesimamiwa na TARURA kuzunguka soko letu la dhahabu. Hiyo fedha tumetoa sisi kwa mapato yetu ya ndani. Lakini pia ikumbuke wakati rais amekuja kufungua ile Silver Barracks pale, kuna waheshimiwa wabunge waliomba pale kwamba tuweze Kupata barabara ya lami. Sisi wenyewe tumetenga fedha yetu ya mapato ya ndani ambayo tumetenga bilioni 1, tunakwenda kujenga ile lami ambayo inaanzia admin block ya halmashauri inakuja mpaka hospitali ya mkoa, itakuja kwenye hiyo Silver Barracks, inakuja mpaka kwenye uwanja wa mpira ambao tayari na wenyewe tutakwenda kuanza kujenga. Kwa hiyo uone sasa. Lakini bado pia tunazo barabara zingine ambazo tulikuwa tunatekeleza katika mwaka wa mapato, mwaka wa fedha 2018/19. Hizo barabara, kuna barabara ambazo tunatekeleza kwa kiwango cha lami, barabara ambazo zinafadhiliwa na Benki ya Dunia tumeshakamilisha 100%, zingine ziko kwa 99% tunamalizia, lakini bado pia tumeshaweka taa na bado tumeongeza kuweka taa kwenye barabara hata ambazo zingine zilikuwa haziko kwenye mradi wa Benki ya Dunia. Na baadhi ya barabara zingine tuseme kwenye upande wa TARURA wanafanya vizuri, na nashukuru sana meneja wa TARURA engineer, amefanya kazi nzuri barabara maeneo ya 14 Kambarage kuelekea Nyankumbu. Kule zile barabara zilikuwa hazipitiki, kulikuwa na mdimbwi, lakini sasa ukipita kule barabara ni nzuri, zinapitika vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nishukuru tu TARURA, tunashirikiana nao vizuri na wanafanya vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba sisi kwa hapa mjini Geita hata zile ahadi za Mheshimiwa Rais tunaenda nazo vizuri. Tunazo barabara chache tu, kwa mfano kuna barabara moja ambayo inatuletea shida, iko ile barabara kutoka lami kuingia Mwatule Center, ile nao tumeshaweka kwenye budget. Kwa hiyo next tutakapokuja kupata fedha tutakwenda kutengeneza ile barabara ili kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto hapa mjini Geita.
Kutoka Geita, Rose Mweko.